Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na sakata la ugomvi kati ya Zuchu na Juma Lokole ambaye ni mfanyakazi wa mashamshamu ya pale Wasafi FM. Kwa muda mrefu sana tunafahamu kwamba Juma Lokole amekuwa ni mfanyakazi wa Wasafi. Lakini pia tunafahamu kwamba ukiachana tu na kwamba Juma Lokole amekuwa ni mfanyakazi wa Wasafi FM, lakini ni kipenzi cha Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote. Nikiwa namaanisha kwamba Juma Lokole yuko karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, mama mzazi na mdogo wake. Sasa kwa habari ambazo zinasemekana za ndani kabisa ni kwamba familia hiyo haimkubali Zuchu kwa namna moja au nyingine, na hilo ni jambo ambalo limepelekea Zuchu analijua hilo na ikapelekea kuto kuwepo na maelewano mazuri sana kati ya Juma Lokole na bibi Zuchu, na ndio maana kama nilivyozungumza katika video zilizopita ni kitu ambacho kimekuwa kikionekana wazi kwamba hata Zuchu akipataga interview, akienda kufanya interview pale Wasafi katika kipindi cha Mashamsham, Juma Lokole huaga hahudhurii akidai kwamba anaumwa. Lakini pia juzi hapa ni kwamba Juma amefanya interview na kaka wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Ricardo Momo, ambapo katika interview hiyo akamhoji maswali ambayo yanamuhusu Zuchu tena kwamba ni king'ang'anizi, kwa nini haolewi na Diamond, ulishawahi kuzungumza kipi na Diamond kuhusiana na ndoa dhidi ya Zuchu na mambo mengine kama hayo, vitu ambavyo vikamkera Zuchu na Zuchu akamwashia moto na kuwashia moto taasisi nzima ya Wasafi kwamba amekuwa akimfanyia bully and harassment. Lakini pia vile vile ni kwamba Zuchu akaamua kueleza wazi kwamba amefungua mpaka mashtaka mahakamani na ametuma barua BASATA kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea, anaona kama vile atendewi haki, ananyanyasika kwa namna moja au nyingine. Sasa hivyo vitu vikapelekea Zuchu mpaka kumunfollow Diamond, inasemekana kwamba amemlamba bloku, lakini pia at the same time ni kwamba Zuchu ametoa utambulisho kama msanii ambaye yuko signed chini ya lebo ya Wasafi. Umeona bwana, kwa hiyo ni vitu ambavyo vimemkera Zuchu na ameamua kufanya maamuzi hayo. Sasa at the end of the day, baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Baba Levo ameingilia kati akiwa kama mtu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Mwenyewe anamuitaga Diamond majina tofauti tofauti, anamuitaga Lukuga, lakini pia Baba Levo mwenyewe huaga anajiita kwamba yeye ndo mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, yani kwamba Diamond ni baba yake na Zuchu ndio mama yake. Sasa Baba Levo ameingilia kati swala hili na kusema kwamba yeye kama mtoto wa Diamond ameamua atoe ushauri rasmi kabisa kwenda kwa Diamond kwamba amfukuze kazi Juma Lokole pale Wasafi. Umeona bwana. Kwa hiyo Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka hiyo habari kwamba yeye kama Baba Levo, kama mtoto wa Diamond, ametoa ushauri kwa baba yake ambaye ni Diamond amfukuze kazi Juma Lokole. Umeona bwana. Kwa hiyo tumekutana na hizo posti ambazo zinaonyesha huo ujumbe wa Baba Levo kwamba amemwambia Diamond amfukuze kazi Juma Lokole. Baba Levo ameandika hivi kwamba nimemshauri Diamond amfukuze kazi Juma Lokole maana amevuka mipaka na kwa sasa hivi anamdhalilisha mama yangu. Alafu katika caption akasema kwamba it's too much cause nina uhakika kwamba hakuna anayemtuma, sifa zimepitiliza sana. Umeona bwana, Baba Levo ameandika hivyo. So baada ya kuandika hivyo, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Kuna mtu hapa ameandika kwamba kiki zimenoga. Kwa mtu amesema kwamba bwana huyu Mr. Mwanya amesema kwamba bwana, yani Zuhura mwenyewe pia ana miaka 22 na ndio mama yako wewe mkubwa kabisa una miaka 79. Kwa mtu hapa anaitwa Colt Gate anasema kwamba bwana, kama unamkubali Juma like hapa. Kwa mtu hapa anaitwa Xavier anasema kwamba bwana, wamfukuze wakufukuze na wewe pia unawamaliza hawa wazazi wako hadi wanaanza kugombana. Kwa mtu anasema bwana, kosa la Juma ni lipi kwani? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, watu wote wapo Dodoma, sisi tuliobaki Dar tunaonekana kama vile chama pinzani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa Juma Lokole mwenyewe pia amekuja kucomment hapa, actually ameweka emoji nyingi sana za kucheka, afu akasema kwamba bwana, pole kwa matumizi mabaya ya ubongo. Juma Lokole amemwandikia hivyo Baba Levo. Okay. Kuna mtu mwingine sababu bwana, nakushukuru sana, sijaumbwa kuwa Wasafi Media. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu bwana Juma anagombana na mke mwenzake sasa. Haya, kuna mtu anasema kwamba bwana, kwa uelewa wangu mdogo tu sidhani kama Juma ana makosa, ila kuna watu nyuma yake wanaomuendesha na kumpangia nini aseme juu ya Zuhura. Haya, kwa ndio sababu bwana, leo silali hadi nijue kwamba mdomo Huwa unaweza okay, unaanza kunuka saa ngapi? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mlogeo sawa bwana, kuna hii okay, aya. Okay, so hizo ni comment za wadau katika page ya Baba Levo, lakini pia vile vile Baba Levo amefanya interview na amekazia the same thing kwamba Juma Lokole afukuzwe kazi, amevuka mipaka. CEO Baba Levo amesema kwamba atawatoa ushauri kwa CEO wa Wasafi Media amsimamishe kazi mtangazaji wa media hiyo Juma Lokole baada ya vuguvugu la mwanadada ZUCHU kukwazika na utendaji kazi wa media hiyo. Baba Levo amesema yote hayo yanatokana kutokana na kwamba Juma amekosa kuwa na mipaka katika utendaji kazi wake. Umeona bwana. Lakini pia kuna page nyingine pia zimekuja kuripoti kuhusiana na the same thing, kuhusiana na hiyo issue. Wameandika kwamba bwana mtangazaji wa Wasafi Media na msanii wa Bongo Flava Baba Levo ameibuka baada ya sakata la ZUCHU na baadhi ya watangazaji wa Wasafi Media kumzungumzia yeye kupitia kipindi cha Mashamsham akiwemo Juma Lokole. Baba Levo amesema kwamba ameamua kumshauri Diamond kuwa amfukuze kazi mtangazaji wa kipindi hicho cha Mashamsham Juma Lokole kwa kuwa amevuka mipaka na kwa sasa hivi anamdhalilisha ZUCHU. Umeona bwana. So pia vile vile huku napo comment zimejitokeza nyingi tu. Karima Story naye pia amekuja amepost hiyo akaandika kwamba kweli, amesema kwamba ni kweli au anatafuta kiki tu, kwa sababu Juma kosa lake ni nini pale? Kuna mtu ameuliza hivyo. Umeona bwana. So huyo ni Kari ndo aliuliza hivyo actually. Umeona. Kwa hiyo watu wengi sana wanaona kama vile wapo upande wa Juma wakimtetea kwamba Juma kuna kosa lolote alilofanya, ameuliza swali akiwa kama mtangazaji. Na imekuwaje ZUCHU amekuja kupanic? Haya, Miss Reni kama kawaida wa kwanza kabisa kuja kucomment hapa ameandika kwamba nilikuwa najua kabisa kwamba ZUCHU wanamuonea wivu kumuita king'ang'a. Leo hii ndio nimeamini kumbe kweli bwana. Tena hata kupe ana afadhali. Do, kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ukigusa Juma hapo umegusa Mama Dangote, Juma hawezi kufukuzwa. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Juma Lokole ni kipenzi cha Mama Dangote, kwa hiyo swala la kufukuzwa Juma Lokole pale Wasafi haliwezekani, labda yeye mwenyewe aamue kuacha kazi. Kwa mtu mwingine akasema bwana, sasa Juma kosa lake liko wapi jamani? Kwa mtu mwingine ameuliza hivyo. Kwa mtu akasema bwana, huyu naye pia kama mpuuzi tu anapenda sana kuropoka. Kuna mtu amekuja kumjibu hivyo Baba Levo kwa sababu kwamba msanii mkubwa, media kubwa, familia kubwa, ila kupushi kazi zao sasa mpaka watengeneze attention, yani maisha ya Wasafi bila kiki hayawezekani. Kwa kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo akiwa ana imply kwamba kinachoendelea sasa hivi huko mitandaoni bwana ni kiki. So ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani? Hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.